Kama ilivyo ada bwana, katika upande wa burudani 50, hapa namzungumzia 50 Cent ambaye ni rapper, yani huyu mjamaa ni mkali ambaye amevuma sana miaka ya nyuma huko, lakini ameendelea kuvuma mpaka hivi sasa. Tunajua kabisa kwamba amekuwa anashika vichwa vya habari za burudani. Hapa nazungumzia nchini Marekani, lakini pia hata hapa nyumbani Tanzania, lakini pia hata nchi za Ulaya pia, kutokana na mambo yake ambayo amekuwa anafanya hapa especially kwenye issue za beef. Sasa 50 sio tu kwamba ni mtata kwenye issue za beef kutoka kwa marapa wenzake, lakini pia inasemekana ujamaa ni hatari sana kwenye ushauri wa masuala ya mapenzi. Na leo hii uko mtandaoni kuna huyu mwanadada ameibuka na topic moja hapa, namzungumzia Denise Bidot. Huyu ni ex wa Lil Wayne, naye amezungumza kuhusiana na 50 Cent. Anasema kwamba 50 sio mtu wa kukaa naye karibu kuna masuala ya ushauri kuhusiana na mahusiano. Sasa unataka kujua ni nini ambacho amekiongea huyu mwanadada Denise? Basi ungana nami kutoka mwanzo tunapoanza kuzungumzia hii issue mpaka tutakapomaliza. Kumbuka uko nami Kenny Ukiz, niko na mwanangu
King Fenya is beat, yeah.
yeah. Na sisi tuko hapa kukuletea story hiyo ambayo unajua kabisa kwamba itakufurahisha, lakini pia utajifunza kitu. Sasa issue yenyewe iko hivi. Denise Bidot ni ex wa Lil Wayne na amekuwa na mahusiano na Lil Wayne kwa muda wa miaka kadhaa. Yani walianza mahusiano yao mwaka 2020, lakini mwaka huo wakawa wametengana tena. Yani walianza mwezi, nasikia mwezi ilikuwa ni mwezi March, lakini kufikia mwezi kama wa 10 hivi wakawa wameachana. Na sababu ya kuachana kwa wakati ule inasemekana kwamba Lil Wayne alikuwa anamsupport Donald Trump, lakini huyu mwanadada akawa hajavutiwa na hiyo issue kwamba kwa nini Wayne ambaye tunaona kwamba ni black tena rapper afu anamsupport Trump ambaye Trump kwa watu weusi kule wanamuona ni mbaguzi, ikaleta mushkeli kidogo. Lakini pia hawakuishia hapo, wakarudiana. Walivyorudiana na mahusiano yao yakaenda, walirudiana mwaka 2021, wakaenda mpaka 2022, na tena 2022 ndo mahusiano yao yakafika tamati. Na sababu ya kufika tamati inachekesha sana. Hemu kwanza ndugu yangu King Fenya, We Wayne unamuonaje kwanza?
Yeah.
Ni mtu ambaye yuko vizuri kwenye masuala ya mahusiano?
Mimi Lil Wayne kama Lil Wayne, engo nayomuweka Lil Wayne anaonekana ni mtu ambaye yuko serious sana na vitu vyake. Kwa sababu kuna story moja alielezeaga yeye Lil Wayne kwa upande wake.
Yeah.
Hasa tugusie hapo kwenye swala la kumsupport Donald Trump.
Yeah.
Unajua Lil Wayne kuna kipindi alisongwa na msongo wa mawazo, kipindi hicho ndo anajitafuta, kama ushai kuisikia story. Akajipiga risasi. Alipojipiga ile risasi, unaambiwa maaskari waliokuja kuingia kwenye chumba kwa ajili ya kumuokoa, unaambiwa wale maaskari black wale walimchukulia kama ni mtu ambaye kala madawa, yani kama walimtelekeza, lakini alitokea askari yule ambaye amemchora tattoo mzungu, akaamua kumpa huduma ya kwanza na kumpeleka hospitali.
Mmoja ni mzungu, yeah.
Kwa hiyo tokea imetokea hicho kitu, kwa hiyo Lil Wayne aliamini kabisa swala la ubaguzi, swala ni mtu mwenyewe binafsi wala sio kala.
Yeah, ni kweli, yeah.
Umeshaelewa mpaka? Kwa hiyo watu wanapokuwa wanamjaji Lil Wayne na yeye anaangalia upande wake.
That's true.
Unajua watu wanapenda kujaji kwa kuangalia upande wao.
Upande wake, yeah, true, true that.
Na kwa hiyo wazungu walichomfanyia Lil Wayne kwa upande wake, yeye anaamini kwamba swala la ubaguzi sio swala la kala kwamba eti wazungu ndo wabaguzi. Kwa hiyo hata kuna watu weusi pia ni wabaguzi.
Ni wabaguzi, yeah, sure, true that.
Yeah.
Sasa issue yenyewe ni kwamba Lil Wayne amekuwa ni mtu ambaye kweli ana support sana, alikuwa anamsupport Donald Trump, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye ana support pia rappers wengine na nini. Lakini kwa upande wa mahusiano Lil Wayne bana, kama unavyojua ni mnyama, ni mtu fulani hivi hatari kabisa, ana swags unajua, afu ana hela, lakini pia ni mtu ambaye ni type ambayo madem fulani hivi wale mablack wale unajua wale ambao unajua kuna watu wanapenda type ya wanaume wa korofi korofi fulani hivyo, vichaa fulani hivi unajua. So
Kama kwa hapa Bongo yule wa Star yule alipompenda Dudu Baya.
yeah. Yes.
Ipo unajua kufikia hatua mwanamke kumpenda Dudu Baya kwa mitikasi yake.
So Yeah, lazima umeona.
Yeah.
Kwa hiyo Lil Wayne naye ni mmoja wa watu ambaye amekuwa na mahusiano kwa mtindo huo. Na kitu ambacho pengine watu wengi wafahamu ni kwamba Lil Wayne ana watoto wanne.
Ana watoto wanne na ni kama amejizaa yeye, kwa sababu watoto wake wale ukiwaangalia wote wana characters zake. Yani kuna mwingine yani ukiwaangalia tu unamuona Lil Wayne. Lil Wayne katika namna fulani, Lil Wayne katika namna fulani. Wapo wavulana watatu na wa kike mmoja ambaye wa kike ndo wa kwanza. Yeah. Sasa kuna hii issue ambayo imetokea bwana King Fenya. Huyu Denise Bidot, huyu ni mwanamitindo. Ni mrembo mmoja mzuri sana, unajua eh? Ni wale wadada ambao wanapita mastejini na nini, wanafanya mambo ya fashion, lakini pia na yeye ana mtoto mmoja. Sasa udada alikuwa kwenye mahusiano na Lil Wayne, umeona, kwa muda fulani hivi, na anavyosema yeye Lil Wayne alikuwa ni mtu fulani hivi poa sana, yani ni unajua kuna wale wanaume wanaitwa loving husband, yani loving husbands. Sasa Lil Wayne naye alikuwa anahesabiwa katika moja ya watu wao wakati wameanza mahusiano, yani kwamba Lil Wayne alikuwa anamjali mwanadada, na unavyojua kabisa kwa Marekani mtu kama Lil Wayne kumdate mwanadada mrembo kama Denise, maana yake ni kwamba lazima mfuko unatoboka. Yani kwamba spending kwa mdada inakuwa ni kubwa. Na Lil Wayne alimpromise kwamba huyu mdada atakuwa na spend hela kwake, lakini pia atampenda mtoto wake kama ambavyo anavyopenda watoto wake pia, yani umeona. Kwa hiyo issue ilikuwa ni hivyo. Sasa inasemekana kwamba baada ya muda kuwa unaenda, Lil Wayne anaanza kubadilika. Anaanza kubadilika taratibu. Na sababu ya kubadilika wanasema kwamba jamaa alianza kusikiliza podcast za 50 Cent. Yani zile podcast ambazo 50 anazungumzia ushauri wa mambo ya mahusiano, masuala ya mapenzi. Unajua 50 bana amekuwa ni mtu fulani ambaye anapinga kila aina ya kitu yani, unajua eh? Lakini wakati mwingine anakuwa yuko sahihi, wakati mwingine ndo kama hivyo tunaona anazingua, umeona?
Hivi unajua kitu kimoja, ukiona mtu anapinga vitu sana, wewe leo hii huwezi kupinga kitu ambacho hakijawahi kukutokea na ukapata madhara yake.
Yeah, ni kweli, sure.
Kwa hiyo wakati mwingine 50 Cent watu wanaweza wakamnukuu tofauti, lakini unakuta yeye vile vitu anavyovipinga alishavipitia na akajua madhara yake, lakini anashindwa tu na yeye kuelewa upande wa pili.
Yeah.
Wewe kitu kwako kinaweza kukupa madhara, lakini kwa mwingine kisimpe madhara.
Madhara, yeah, sure, sure.
Umeshaona mpaka kwa hiyo hapo unakuwa ni mvutano mkubwa. Kwa yeye anaweza kukupa mpaka ushahidi.
Sasa unachosema ni kweli kwa sababu 50, unajua bana, 50 yeye ni mtu fulani ambaye amekuwa anaitazama sana pesa, kwamba pesa yake yeye anaizingatia sana, na hiyo ulichosema kwamba madhara na nini ni kweli, kwa sababu kuna kipindi 50 naye alishawahi kupitia balaa moja hivi, alikuwa na mwanamke wake wakazinguana, mwanamke akaenda kufungua kesi na ile kesi ikaendeshwa, mwisho wa siku 50 akatakiwa alipe pesa fulani ambazo zilikuwa ni nyingi sana kulinganisha na utajiri wake. Kwa hiyo jamaa alichokifanya akabidi tu atangaze kwamba amefilisika, hata yani hela aliyokuwa nayo haifiki hata nusu ya ile hela ambayo ameiomba yule mwanamke. Kwa hiyo kutokana na hilo jambo nafikiri ilikuwa ni manuva tu, alifanya manuva ili kuepuka ile gharama ya kulipa na nini, lakini pia ikawa ni somo kwake kwamba hataki kuwa na mwanamke ambaye atamweka kwenye mahusiano serious mpaka labda amuoe na nini, ili baadaye, kwa sababu anaamini kwamba mwanamke anaweza akamwacha, alafu mwanamke akimwacha, kwa wenzetu kule sheria zao ziko very straight, very open, kwamba wakitengana manake lazima yule mwanamke afanye nini, agawanyishe, yani lazima wagawane nusu kwa nusu, haijalishi kwamba alikukuta unacho ama alikukuta huna. Tofauti na huku kwetu Bongo, unaweza ukawa mtu akakuta una mali na nini, mkiachana basi mali zinabaki kuwa za kwako. Wenzetu kule wako tofauti, wewe unaweza uka struggle kwa muda hata wa miaka 20 ukatengeneza mali za kutosha, lakini mwisho wa siku mmezinguana, akienda mahakamani ni 50-50 mzee.
Hivi unajua kwenye hiyo sheria ya kugawana mali, sema tu sisi wa Afrika sana sana wanawake huwa wana tabia tu ya kupotezea, lakini hiyo haki hata mwanamke kupata haki nusu kwa nusu ipo.
Yeah. Yeah.
Mimi nimeshuhudia kwa rafiki yangu mmoja, yeye mwanamke alizaa naye.
Yeah.
Yule mwanamke yeye ndo alimchoka mwanaume, akaenda akaolewa na mwanaume mwingine. Umeshaelewa? Yule mwanamke akarudi kudai ile nyumba ambayo alikuwa amejenga wote, na wakati yule mwanamke alimkuta yule jamaa akiwa na ile nyumba, huwezi amini, issue ilienda mpaka mahakamani, ikaonekana yule mwanamke apewe fidia kidogo.
Yeah. Yeah.
Umeshaelewa mpaka na kweli yule mwana jamaa akafanya utaratibu, ikapigwa hesabu, ikaonekana fidia ni kiasi gani, akapewa. Kwa hiyo hiyo issue ya kutafuta mali na kugawana na mwanamke ni pote tusema tu Waafrika kwa tuna tabia ya kupuuzia baadhi ya vitu.
Sasa kwa wenzetu iko deep zaidi. Unajua sisi huku kuna namna inawezekana ukaambiwa asilimia.
Mm.
Kwa mfano leo hii wewe Fenya unaweza ukawa umejenga labda mjengo wako, unamiliki biashara, unamiliki nini, alafu mwisho wa siku umekuja kuoa, umeona?
Mm.
Lakini vile vitu vyote ni mali ambazo zimeandikwa jina lako wewe, umeelewa?
Mm.
Unapokuja kuoa, inapofikia hatua labda mmezinguana mkaachana, huwa wana count kuanzia zile mali ambazo mlizichuma na yule mwanamke mkiwa pamoja. Lakini hizi mali ambazo tayari ulikuwa nazo wewe mwanzoni na umeziandika majina yako, huwa zinakauntika kwamba ni mali zako. Lakini kwa wenzetu wenyewe ni tofauti. Haijalishi kwamba hizi mali ulikuwa umeziandika jina lako, haijalishi ulianza kuchuma wakati gani, as long as tu kwamba huyu ni mke wako.
Mm. Mm.
Mnapo divorce basi inagawanyishwa nusu kwa nusu.
Na ndio maana nasikia sasa hivi wacheza mpira wengi unakuta mali wanaandika majina ya wazazi wao.
Wazazi wao, watoto wao, vitu kama hivyo, umeona?
Maana kuna mcheza mpira mmoja hivi, japo simkumbuki jina vizuri, kuna mbole jamaa alikuwa ni Mwafrika, alioa mzungu, alifilisiwa baada ya kuachana na yule mzungu, kwa sababu kipindi yuko ameolewa na huyo Mwafrika, kumbe yule mzungu yeye alipata mali, afu kulikuwa kuna mtu mwingine anampenda.
Yeah. Yeah, ni kweli. Anampenda, yeah, ni kweli, yeah, iko hivyo.
Umeona sasa
Sasa huyu Denise yeye bana alikuja akaposti kwamba katika yani aliposti katika peji zake kwamba watu wasifate ushauri wa 50 Cent kwa sababu 50 Cent ushauri wake kwenye masuala ya mahusiano huwa mara nyingi unavunja mahusiano. Hiyo ni kutokana na kwamba yeye sasa baada ya Lil Wayne kuanza kuwa anasikiliza podcast za 50 Cent alianza kubadilika, akaanza kupunguza ile kukea, akaanza kupunguza kumkea huyo Denise, lakini pia akaanza kupunguza kumkea mtoto wa Denise, kwa sababu zile podcast za 50 Cent muda mwingi zilikuwa zinawafungua, ni mara nyingi zinawafungua maselebu wa kiume kwamba usioe, usipende kuoa, kwa sababu ukioa huyo mwanamke unamuoa usifikie amekuja hapo kwa sababu anakupenda wewe, anapenda fame yako, anapenda pesa zako, na mtakapozinguana mara nyingi atachukua pesa, atakuacha na fame yako, lakini mwisho wa siku na mali utakuwa huna tena, utajikuta upo kwenye wakati mgumu, uta undergo depression, na matokeo yake ndio unakuta wasanii wale tunaona wengi huko Marekani walikuwa mastaa miaka ya nyuma, lakini baada ya kuingia kwenye mahusiano wame break up na wamejikuta wamefilisika. So Lil Wayne alipoanza kusikiliza ule ushauri akabadilika, umeona. Na wakati huo sasa huyu mwanadada alikuwa amemwambia bana, inabidi uje unisaidie, unipe dola 100,000 siku ya kusherekea wanawake, siku ya kusherekea mama, yani siku ya ile wanaita Mother's Day, yes, yani siku ya mama, acha sio ya wanawake, ni siku ya mama, ni siku ya mama duniani.
ya wanawake.
Sasa akamshauri kwamba basi hiyo siku nitaomba unisaidie unipatie dola 100,000. Unajua dola 100,000 bro, kwa letu ya kibongo hapa ni karibia milioni ngapi? Ni karibia milioni 200 eh?
Milioni 200.
Ni zaidi ya milioni 200 eh? Ni zaidi ya milioni 200, 250 huko, yani zaidi ya milioni 250 hapo.
Milioni
Kwa alimuomba kwamba ampatie hiyo hela kwa ajili ya kufanya sherehe hiyo. Sasa Wayne bana akumjibu chochote, akamwambia tu subiri, tutajua cha kufanya. Na ilipofika hiyo siku ya tukio, hiyo siku ya siku ya mama duniani, huyu mdada Denise alikuwa anasubiri kwamba jamaa siku hiyo atamvunja huo mkwanja, atampeleka wapi, unajua ile mambo ya maselebu wanavyokuwa wanafanya. Lakini kitu cha
Hapo waandishi sawa, wazee wa kamera wanapata cha kuongea.
wamekaa wanasubiria yeye kashaandaa na nini hivyo, lakini jamaa alichokifanya sasa, yani hiyo siku ya Mother's Day, jamaa ndo siku hiyo sasa akampiga kibuti huyo mwana mitindo, huyo mlimbwende, huyo mwanadada Denise Bidot akapigwa kibuti na Lil Wayne hiyo siku.
Unakuta hata naye kuna watu kashawaandaa.
Na mbaya zaidi kwamba Lil Wayne akamtimua pale kwake yeye pamoja na mtoto wake. Umeona?
Hivi unajua Ken, ndugu yangu, nikuambie kitu kimoja.
Yeah.
Hivi unajua mtu anapokuwa anasikiliza ushauri wa mtu, yani kwa mfano kama huyo 50 sana podcast zake hizo za ushauri, mtu anaweza akawa anasikiliza zile, lakini kuna pointi zinakuwa zinazungumzwa, mtu anaangalia mbona hii pointi kama kwa huyu mtu ipo, sijui umesha, kwa sababu mimi naamini mtu Anashawishika na kitu ambacho anaona kabisa kinazungumzwa na yeye kama vinaendana.
Kama ni kweli. Ipo, yeah, sure.
Umeshaelewa mpaka hapo?
Vinaendana, yeah, sure.
Kwa hiyo nahisi Lil Wayne kwa sababu yule mwanamke aliangalia matumizi yake. Unajua Lil Wayne kwake matumizi sio issue kwa sababu sasa hivi ana pesa, ila anaangalia je, huyu ikifikia hatua, kwa sababu kila anachoelezea 50 na anajua kilishamtokea na zile hatua alizokuwa anapitia 50, mbona kama ndo zipo na huku, sijui umeshaelewa mpaka hapo.
Sio issue sana. Yeah. Ana pesa cha kutosha. Yeah. Yeah.
Sasa unajua siku zote hawa mastaa yuko lazi kulinda issue, yani mali zake na ustaa wake kwa gharama yoyote ile.
Yeah. Yeah.
Hata ukija, ndio maana unakuta kuna wazazi wa mastaa wengine, hata mzazi akimzingua kwenye swala lake la kutafutia hapo ugali na panapomweka pale top, hawezi kumuelewa, hawezi kukubali.
Hawezi kubali, eh. Yeah, sana mnyama Lil Wayne naye alifanya hivyo hivyo. Sasa tena mbaya zaidi ni kwamba huyu mwanadada unaambiwa hiyo siku alikuwa ametulia zake tu home akiwa anategemea kupokea hiyo hela na nini, lakini akashangaa tu mara kwenye simu ka message kanaingia teaching, kufungua anakuta ameambiwa bana, sikiliza, mimi na wewe over, kwa na kuomba wewe na mtoto wako mchukue kilicho chenu hapo msepe, nikirudi nisiwakute hapo nyumbani. Mnyama akamaliza namna hiyo.
Alafu kitu kingine kwa wanawake, asilimia kubwa ukiishi na mwanamke ambaye anapenda sana mambo ya auti nini, yani kiukweli tu wakati mwingine ukiwa kwenye swala la mahusiano na ndo mnapendana, huwezi kuona kama kuna shida, ila shida utaanza kuiona pale utakapokuwa sasa kuna baadhi ya vitu vitekelezi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umeshaelewa?
Sure.
Kwa hiyo unapo Lil Wayne labda kuna vitu alikuwa anasikiliza, lakini kuna vitu bado alikuwa anavichunguza kwa yule mwanamke, akagundua kabisa kumbe huyu kwa sheria ambazo zipo kule, hii baadaye itaweza kuwa tatizo.
Kwa mwanamke, yeah, ni kweli.
Sijui umeshaelewa.
Yeah, yani
Na mazingira ya wanawake sasa hivi yaliyopo sio kwao tu, hata nchini hapa unakuta kuna mwanamke yani ukiwa na pesa yani anajifanya anakukea sana sana sana.
Yeah, ni kweli. Yeah, ni kweli.
Wakati mwingine unaona zikipungua, yani ikitokea hata wewe umepata mpenzi ukiwa una pesa na mtu mwenye mpenzi ambaye ana pesa, wakija kufuatilia upendo pale, unaweza kushangaa wewe mwenye pesa unaonekana unapendwa sana, kumbe wata upendo unapendwa pesa zako.
Lakini kumbe upendwi wala nini. Yeah, ni kweli. Sasa kwa 50 kuwa anatoa hizo podcast, sio tu kwamba zimeweza kumshawishi Lil Wayne naye akawa ame end relationship yake, lakini pia hata Breezy, Chris Brown unajua naye kuna kipindi alimfuata 50 akamwomba ushauri kwa sababu alikuwa anataka kuoa. Yeah, alikuwa anataka kuoa na nini, lakini 50 akamwambia, mdogo wangu, kama unataka upotee kwenye ustaa wako na ufilisike, basi oa. Lakini kama unataka uendelee kudumu kwenye ustaa wako na uendelee kutengeneza pesa, hata ukija kuzeeka basi wewe ni moja ya watu wenye pesa ndefu kabisa, basi nakushauri usioe. Kwa hiyo kwa sababu hiyo Chris akaja muelewa, akamwambia, ndo akamuelewesha kwamba unapoenda kuoa tujua kabisa kwamba hakuna mwanamke utamuoa alafu utadumu naye, kwa sababu wanawake pia wapo after fame, after money, umeelewa? Wanapoona kwamba yuko na wewe, atakuwa na wewe, anajua kwamba hapa huyu bwana labda anamiliki sasa hivi hapa dola milioni 500, anajua hapa tukizinguana dola milioni 250 ya kwangu, umeona?
Nimepata mtaji.
Nimeshapata mtaji, na akitoka hapo ataenda ataolewa na mtu mwingine huko ambaye ana hela kama wewe hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku wanakuwa wana pesa lakini wanazichukua kirahisi. Kwa hiyo Breezy alivyoambiwa hivyo akasema, oh man, na mimi sioi. Ndio maana Breezy mpaka leo hii hajaoa na hana mpango wa kuoa.
Alafu
Yeah. Ila tu watoto ataongeza, ila kwenye kuoa hana huo mpango.
kitu kingine kwa hawa mastaa, unajua anapokuwa na mke, unajua mwanamke atajulikana.
Yeah.
Kuna watu wapogo, yani wao kazi yao kuharibu mahusiano. Hivyo unajua kuna watu wapo hivyo.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo mke wake akisha, kuna watu mke wa Chris Brown yule, mimi nikitoka naye kwanza nitatengeneza attention kubwa sana duniani. Sasa ukute mwanamke kakupendea pesa, alafu na aliye kuja kumfuata kaweka dau kuliko lako.
Yeah. Lazima uchukuliwe.
Umeshaelewa mpaka hapo? Ndio unakuta enzi zile za kina Tupac kina B.I.G walikuwa inafikia hatua mpaka mtu anaenda kumwambia mwenzie kwamba demu wako nimemla, nimefanyeje.
Lazima uchukuliwe. Yeah.
Yaani sasa level zinakuwa zinatofautiana.
Tofautiana, yeah, ni kweli.
Umeshaelewa? Sasa ukikuta, ndio maana wakati mwingine ukimsikiliza 50 kwa umakini kabisa, kwa undani, unagundua ni kweli.
Yeah. Yeah.
Na kwa ile level aliyofika 50, mimi nilichomsoma alipofika 50, akitaka yani anamchukulia mwanamke ni kama vile Kiwanda.
Yeah.
Kwa mfano kama akitaka mtoto Anapata.
Anapata.
Alafu anamaliza, wewe niachie mtoto, kila mmoja aendelee na mitikasi yake.
Na mitikasi yake, yeah.
Ndio level na nahisi kulingana hata na mazingira waliotuwekea wanawake sasa hivi duniani. Ndio maana unakuta wanawake wengi wamezalia nyumbani.
Yeah, ni kweli.
Au wengi unakuta wako ni masingomaza tu wanaishi wenyewe kulingana na hiyo mitikasi. Yaani kiukweli wanawake kwa sasa hivi kwenye swala la pesa hawana utu.
Hawana utu, yeah, sure. So guys, hicho ndo ambacho tulikuwa tunataka tuwaletee leo. Yeah. So nadhani mmeona kwamba, naomba tuambie hapo kwenye comment section kwamba unadhani kwamba 50 anachokifanya hizo podcast zake za ushauri kuhusiana na mahusiano, unadhani yuko sahihi ama anazingua? Lakini pia kwa wewe ambaye unafuatilia maisha ya maselebu, unadhani kwamba kwa kibongobongo imekaaje hii? Maselebu wetu ni kwamba wanapokuwa na mahusiano, wanapozinguana, huwa wanawapa mali wale wenzetu wale ambao walikuwa wameachana nao, ama ndo hivyo tena wanatumika tu kama Big G na kutupwa kule, umeona? Hem, tuambie hapo kwenye comment. Lakini pia usisahau kusubscribe account yetu ambapo inakwenda kwa jina la Best Nasso TV. Lakini pia weka pale comment yako, share video hii, lakini pia weka like yako pale na uendelee kutufuatilia zaidi. Ulikuwa na mimi Kenny Okiz na ndugu yangu hapa
King Fenya the Beat. Tutaonana kwa mara nyingine, ila TikTok, YouTube, Facebook tunapatikana kwa jina ili ili la Best Nasso TV.
Yeah, tunashukuru sana.